Lori la kusafirisha mafuta likiwa limebeba viroba 81 vya bangi kwa kuvihifadhi ndani ya vyumba vitupu vya kuhifadhi mafuta. Lori hilo lilikuwa likitokea mkoani Mara kuelekea jijini Dar es Salaam. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anaripoti zaidi.
Licha ya bangi kuwa bidhaa haramu na inayopigwa marufuku hapa nchini, lakini bado watu wasioaminifu wameendelea kusafirisha bidhaa hii inayoathiri kizazi na kizazi. Na haya ni magunia 81 ya bangi ambayo yamekutwa yakisafirishwa kuelekea jijini Dar es Salaam.
Likamatwa lori la mafuta lenye namba za usajili T 486 DSU lenye tela namba T 275 BXB aina ya Hongvan, mali ya kampuni ya MC Sound Industry Limited ya mkoani Shinyanga, likiwa linatoka mkoani Mara likielekea Dar es Salaam likiwa na viroba 81 vya bangi. Kutokana na upekuzi mkali wa magari uliokuwa ukifanyika barabarani, dereva wa gari hilo alilitelekeza barabarani na kutoroka. Dereva huyo anatafutwa na mmiliki wa gari hilo ametakiwa kufika haraka sana kituo cha polisi kati Morogoro kwa mahojiano ili kumpata dereva na mtandao mzima wa wasafirishaji wa bangi kwa hatua za kisheria.
Kutoka katika eneo hili la kituo cha polisi mkoa wa Morogoro, ambako lori hili la mafuta limekamatwa likiwa limeweka magunia ya bangi ndani ya vyumba tupu vya kuhifadhi mafuta. Ida Mushi, ITV.